Kumbushwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu na kwamba wajibu wetu ni kupokea na kuangaza hiyo nuru kwa wale wanaokaa karibu nasi, nuru ya Kristo, nuru ya upendo, nuru ya huruma na msamaha. Kama tunavyojua, taa huwasaidia watu kuona, kusonga mbele na kufanya kazi hata gizani. Yesu anatumia mfano huu kutufundisha kwamba ni lazima tuweke taa juu ya kinara ili wale wanaoingia wapate kuona. Tuwe wazi mbele ya Mungu. Hakuna kilichofichwa ambacho hakitafichuliwa. Pia Yesu anatoa onyo, anatuambia tuzingatie jinsi tunavyosikiliza. Kusikiliza kwa makini, sio kusikiliza tu na sikio moja kupitia sikio lingine. Kusikilizaji huu unachangia pia, unajumuisha pia kuelewa tunalolisikia, kulielewa na kulikubali na kulioanisha na maisha yetu na kuliweka katika matendo. Kinachosikika na kusimikwa lazima kipitishwe, vinginevyo hufa. Kwa sababu anasema, kwa maana wale walionacho wataongezewa na wale wasio na kitu watanyang'anywa hata kile wanachoonekana kuwa nacho. Kwa hiyo ina maana kwamba kuwa Mkristo sio kufikia kiwango fulani tu na kubaki hapo. Kimsingi inamaanisha ukuaji na maendeleo ya mara kwa mara. Kukaa tuli au kudumaa ni kurudi nyuma. Kumbe basi ni muhimu kabisa kwamba tuunganishe uaminifu wetu, kushiriki kwa ukarimu kile tunachopokea, na tuishi kwa uwazi kwa ushuhuda wa upendo wa Kristo. Imani yetu ionekane kwa maneno na matendo, ni hasa kwa wale ambao bado hawajasikia neno la Mungu. Tuwe mfano kwa matendo yetu. Na kwa mara nyingi tunashindwa kufanya hilo, sisi ni wadhaifu. Tuanze basi kwa kuomba msamaha